Ijumaa hii Diamond Platnumz alikuwa nchini Uganda ambako alikuwa amealikwa katika private party ya dada aitwaye Jackie, na ilikuwa ni Jackie's private party. Unajua tena mtu ana pesa anaamua kumuita msanii mkubwa, anaita girlfriends, washikaji wana party nao. Alikuwa na pop barrel, kulikuwa kuna Bel Air, yani kila sehemu kula bata sana. Sasa Diamond vile vile alikuwa kama host hivi, akaperform, akafanyaje. Najua atakuwa amelipwa pesa nyingi sana kwa ajili ya kufanya private party hii hapa. Amekwenda na meneja wake pia Salam, amekwenda na Romy Jons, and it was a good time there. Sasa ameposti video ikionyesha experience nzima tangu alipowasili na party ilivyokuwa na kuandika, "Damn, I love my life. Young, sexy, powerful, rich and humble." Akaweka emoji za moto, #Jackie'sPrivatePartyInUganda, akawatagi wote aliokuwa nao, kwa maana ya kwamba anasema kwamba anapenda maisha yake, kijana anavutia, ana nguvu, tajiri na mnyenyekevu vile vile. Sasa hiyo caption ndio imesababisha hasira kubwa sana, hasa hasa kwa wanawake ambao wengi naona wanaandika Kiingereza, ambao wamechukizwa sana na caption hiyo. Wanasema kwamba atajiitaje humble, yani mnyenyekevu, wakati wao wanaona kama sio mtu mnyenyekevu, ni mtu mwenye dharau, amekuwa akitreat vibaya wanawake na mambo kama hayo. Asilimia kubwa ya wanawake ndio ambao wamechukizwa na posti hii, wanaona kama vile ni mtu wa kujisikia sana na mambo kama hayo. So nitakusomea baadhi ya comments za Kiingereza hizi zilizoandikwa. Huyu ni Linet Misoga ameandika ati humble, ha ha ha, Google the word humble, you're nothing close to it, you're proud and pride comes before a fall. Anamaanisha kwamba atafute katika Google neno humble na kwamba hayuko hivyo hata kidogo, kwamba sifa huja kabla ya anguko. Na huyu anaitwa Berry Toto 3 akaandika, you are rich and your dad is crying all over the social media and now you're bragging how rich you are. Are you stupid? The only thing you know is buying houses and cars for women, and you can't take care of the man who brought you to this world. Where will you get the blessings? You will still run from one woman to other. Help your dad first, young man. Nothing is permanent in this world. Stop advertising for us your stupidity. Huyu anamwambia kwamba unasema wewe ni tajiri wakati baba yako analalamika katika mitandao ya kijamii umsaidie na umeshindwa kumsaidia. Badala yake unafanya vitu vya kipuuzi tu kama kununua nyumba na kununulia magari wanawake. Hauwezi hata kumlea mwanaume ambaye amekuleta duniani. Utapata baraka vipi? Na anasema kwamba wewe ni mtu wa kukimbia kutoka kwa mwanamke mmoja kwenda kwa mwingine. Na akasema kwamba nenda kamsaidie baba yako, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinadumu katika dunia hii. Acha kutangaza ujinga. Alafu Joan Deritus 6 anasema, you are a true definition of arrogance. Ati sexy. Did you mean sexually active or sexy? You're no longer sexy. You treat women like trash. Yeye anasema kwamba ni tafsiri halisi ya kiburi. Na anasema kwamba ati anavutia, labda ana mtu ambaye ni wa kufanya fanya mapenzi, sasa mtu ambaye mwenye hamu kubwa ya kufanya mapenzi, yani sexually active, sio? Na kwamba amekuwa akiwa treat wanawake kama takataka. Helen Fro Brannock anasema contradictory statement buddy, like where does one get balls to add humble to a self-revelation of greatness? Just stop already. Kwamba hii caption yake inajichanganya kwamba utawekaje neno unyenyekevu wakati ushasema wewe ushajisifia kwamba una nguvu, una pesa, ni sexy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaona kama vile hakutakiwa kuandika hilo neno. Kwa hiyo wanawake wengi sana wamemshambulia Diamond kwa hiyo caption. Lakini pia wapo watu ambao wamemsihi amsaidie Hawa wa Nitarejea. Kama hujui ni kwamba Hawa anaumwa sana sasa hivi. Kuna interview ambayo amefanya na Mtanzania Digital ambao wamemtembelea nyumbani. Tumbo lake linajaa maji, ni kwa sababu ana tatizo la ini, ini limepata shida. Kwa hiyo miguu imevimba, tumbo limevimba, na hii ilianza baada ya kutoka soba. Alikuwa anakunywa sana pombe. Sasa tumbo limejaa, miguu imevimba, analala kwa shida, anapata tabu sana. Kwa hiyo anaomba msaada. Amekwenda Muhimbili, ameshatibiwa mara kadhaa na ameshanyonywa maji mara 3 katika kipindi kifupi sana. Wiki 2 ananyonywa tena. Tumbo limejaa sana, yani anapata shida hata kuongea. Na mama yake ameongea pia katika hiyo interview, amelia kwa uchungu sana sana. Yani hiyo interview inasikitisha mno. Kwa hiyo watu wamemwambia Diamond amsaidie Hawa, kama Hawa ambao wanasema Huyu anaitwa Official Murua 84 anasema Diamond Platnumz, tuachane kwanza na taarifa za kwamba aliwahi kuwa mpenzi maybe. Lakini mdogo wangu, hivi ni kweli unaweza kushindwa kumsaidia Hawa kwa namna yote ile? Hebu vuta taswira ya nyimbo ya Nitarejea uliyomshirikisha Hawa. I think inaweza kukusukuma kumsaidia. Bila shaka ni kweli nyimbo ilikuwa ni ya kufikirika tu, lakini ni kama Hawa alijua nini kitatokea mbele yake. Na kukumbusha tu, unapokwenda kama ukifika salama utukumbuke na sisi, usisahau kama mkeo na wana umetuacha na dhiki. Amenukuu mashairi ya wimbo huo, na ndiyo dhiki anayopitia kwa sasa. Hebu fanya kitu kwa Hawa na Mungu atakubariki inshallah. Huyu amemwambia kwamba fanya kitu kwa Hawa kwa sababu kama umeshasema kwamba you're rich, msaidie basi huyu dada ambaye amewahi kufanya naye kazi, na of course aliwahi kuwa mpenzi wake, na huko nyuma ilisemekana kwamba aliwahi kuishi naye kabisa. John Joe Abdalla pia anasema Diamond Platnumz, tunajua wewe sio tajiri kiasi cha kila Mtanzania kuhitaji msaada wako, na wala wewe sio maskini kushindwa kumsaidia Hawa wa Nitarejea. Fanya kazi zako kaka, ila mashabiki na Watanzania wote tutafarijika kama utamsaidia Hawa. Hali yake sio nzuri kiafya na anahitaji msaada wa haraka kuokoa maisha yake. Boni the Face pia anasema msaidie Hawa na babako mwenzako anaumwa please, utajiri na ushawishi ni mambo ya dunia. I hope comment yangu itakufikia, ila nakusupport sana, na atakayesoma hii comment asambaze ujumbe. Shida Patrick pia akasema Diamond, mimi ni shabiki yako na huwa sikosi kazi zako, naomba urudishe moyo babangu, msaidie Hawa wa Nitarejea, ni mgonjwa anahitaji msaada sana, nipo chini ya miguu yako please, Mungu atazidi kukubariki. Kwa hiyo Hawa wamemuomba kwa upole wakimwambia kwamba chonde chonde, hebu msaidie Hawa kwa sababu hali ambayo yuko nayo sasa hivi inatisha sana. Mimi nimeangalia hiyo interview, nimemuona mama yake anavolia kwa uchungu, amelia kama mara mbili. Kuna muda alilia mwanzo, baadaye akapata nguvu tena akaendelea kuongea, baadaye akalia tena alipokuwa anazungumza jinsi ambavyo amekuwa akinyonywa yale maji na inapita muda mfupi anajaa tena, inabidi aende akanyonywe tena. Sasa hivi hadi hapo ambapo interview imefanywa tumbo lake ni kubwa, kwa hiyo anahitaji tena kurudi Muhimbili akanyonye hayo maji. Na tatizo hili linatokana na shida ya ini. Ini ndio ambalo limesababisha haya yote, kwa sababu ini linapokuwa linapata shida, basi pia tumbo nalo linakuwa affected. Kwa hiyo wengi sasa wanamsihi Diamond Platnumz afikirie, apate huruma, aweze kumsaidia Hawa ambaye kiukweli anahitaji msaada sana. Anahitaji sana msaada, na mama yake amesema hivyo kwa sababu kama wanakata tamaa. Na kilichonisikitisha sana ni kwamba wakati anaongea, wakati analia, anasema kwamba Hawa sasa hivi halali kwa maumivu ambayo anayapata, halali mchana wala halali usiku, na anakula kidogo sana, anashindia zaidi maji kwa sababu tumbo limejaa maji. Kwa hiyo anakula tonge mbili za wali, za ugali. Chakula hiki kigumu hawezi akakila kama sisi wengine ambao tunaweza kula. Kwa hiyo anakula zaidi matunda pamoja na vitu vya maji maji. Anapitia shida kubwa sana, anapata maumivu makali sana, au sio? Yeye kwa kweli amejitahidi kuongea, lakini kuna muda machozi yalikuwa mlengalenga kutokana na uchungu ambao anao. Kwa hiyo wengi, na mimi pia nichukue fursa hii kwa vyovyote atakavyoguswa, nadhani ni muda sahihi wa kumsaidia Hawa. Lakini pia sio tu Diamond, na hata community pia ya wasanii wengine wakiguswa, basi nadhani ni muda sahihi wa kuweza kumsaidia Hawa, kwa sababu hali ambayo anaipitia kwa kweli sio ndogo. Anapitia majaribu na mtihani mkubwa sana. Hebu tupia comment yako, lakini pia unazungumziaje kuhusiana na kile ambacho mashabiki hao wa kike wamemponda Diamond kwa caption ambayo ameweka kwamba niko rich, sexy, humble na vile vile powerful, au sio? Nimezisoma baadhi ya hizo comments, lakini ukiingia katika page yake ya Instagram, angalia katika sehemu ya comments, utaona jinsi ambavyo mashabiki wengi hasa hasa wa kike wamemshambulia Diamond Platnumz, wanaona kama vile haendani na kile ambacho anakihubiri katika caption hiyo. Wewe una mtazamo gani? Unaungana nao au unahisi kama vile wame overreact ama wanamuonea tu? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Hi, this is Felicia Endersby. I'm a production creative and a presenter for Kweze Sports. You're watching SNS, Simulizi NaSauti. Stay tuned for all your entertainment fixes. One love, Tanzania.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.